Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen hii leo. Kuna mmoja hapa anasema yeye huwa anahakikisha watoto wanaangalia mifugo. Kuna mwingine anasema mimi nacheza volleyball. Kuna mwingine anasema mimi napenda densi sana, lakini sina mtu wa kunisupport. Hili swala la support, Michael, manake kuna mambo mengi ambayo Neno ametaja anaweza kufanyika nyumbani, lakini kuna ile support ambayo huwa inakosekana. Kama mzazi wakati mwingine utasema wewe unafanya tu uchafu, kazi yako ni kukatakata maboksi hapo, unaacha kila kitu hapo. Ama mtoto anataka labda mfugo fulani. Ameona shuleni katika masomo ya kilimo ameona kwamba kuna wale sungura ambao unaweza kufuga, na kuja nakwambia nataka kuwa na sungura. Alafu wewe kama mzazi unasema nani atamlisha, tutamweka wapi? Hebu tuelezee juu ya hiyo support. Kama mzazi unawezaje kuhakikisha kwamba mtoto anapata shughuli lakini pia anakuwa na ule umakinifu na kuna ile responsibility ambayo inakuja hapa?
Yeah, nitasema kwamba huu mtaala ambao upo wa CBE unafundisha watoto kujitoa na kujieleza vile walivyo.
Naam.
Lakini sasa unakuta wazazi wengi tunazima ndoto za hao watoto. Sababu mtoto akikwambia kwamba anahitaji kitu kama sungura, anataka kulea sungura, alafu unamwambia ni uchafu ataleta kwa nyumba, hujui kwamba labda hiyo ni kazi ambayo atakusudia kufanya anapokuwa mtu mzima. Na hiyo ni kazi ambayo pia inaweza mpatia nini? Na pia hiyo inaleta maadili, na maadili ni values zile wanafundishwa katika CBE. Huyo mtoto atawaziwa kuwa responsible kwa mnyama na at least anakuwa na ile kuangalia yule mnyama. Na sasa mzazi kama una uwezo, akikwambia hivyo, mletee huo mnyama. Mwambie sasa, wewe nimekuletea mnyama, si ulikuwa unataka mnyama? Ndio huyo. Mshughulikie. Ikimshinda sasa huyo mzazi, huyo mtoto akishindwa na wewe ama aanza kukusumbua, mwambie si wewe ndio ulikuwa unataka na imekushinda. Nisisikie ukiniambia kitu kama hii tena. Lakini ushajaribu kumsaidia. Ifikapo kama mambo hao unaposema watoto wa mabox kwa takata kwa nyumba nini, katika CBE kuna kitu tunaita creativity and imagination. So kitu unafaa kufanya kama mzazi katika huo ubunifu wa huo mtoto anakatakata, ndio sasa ndio kumfundisha akuwe responsible. Mwambie kwamba ushafanya hii kazi, si ndio? Hapa ndio ulikuwa unafanyia hakikisha umefanya nini? Hiyo mahali ulikuwa unafanyia ni pasa. Sasa hapo unaanza kufundisha mtoto kwamba akijue nikifanya kazi yangu hapa lazima nikiacha hiyo mahali pawe nini? Pawe pasafi. Na hapo ndio unaleta maadili. Pia atajua kuheshimu nyumba yenu mahali mpo. Naona? Hata wanapokuja pale kituoni wakishafanya kazi zote, watu naambia mahali ulikuwa unafanyia kazi hakikisha umefanya nini?
Umesafisha.
Umesafisha. Sababu kuna mwingine bado atakuja kutumia ile sehemu. Ama unamtengea pahali kama mzazi, unamtenga mahali yake ya kufanyia kazi zake. Sababu hujui katika hiyo kufanya hizo kazi, hapo ndio unaleta mambo ya atakuwa nani katika maisha, career yake inatoka pale. Lakini ukizima pale, ukimwonyesha kwamba kukatakata hiyo maboksi ni uchafu, huyo mtoto kwamba hatajua kwamba nikifanya uchafu mahali lazima nifanye nini? Hatumsaidii. Yeah.
Coach, nataka kuongezea hilo, hiyo support.
Hiyo support iko na muunga mkono kwa sababu inafika wakati mwingine mtoto ameshajimikia decision yake ya kufanya, unampinga, inakuwa mnakosana bure. So muache, lakini umpatie condition vile atafanya.
Haya, wacha tupate vidokezo vya zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7, kisha tuendelee na mdahalo wetu hapa studioni.